Habari yako ndugu, unaitwa nani?
Nzuri, si wewe? Kwa majina naitwa Festus Baya, mimi ni pastor.
Oh, Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amen, amen, amen.
Pole sana, sikuwa nimetambua wewe ni mchungaji. Asifiwe Yesu.
Amen, amen, amen.
Okay, sasa wewe ni mchungaji, unahudumu wapi?
Kanisa yangu iko pale Mavueni, Upendo wa Yesu, hapo Ngondo.
Mavueni, si kwa Ezekiel huko?
Ngondo, Upendo wa Yesu.
Kwa hiyo tukisikia Mavueni tunajua huko kwa Pastor Ezekiel tayari moja kwa moja watu wanakimbilia huko. Kwa hivyo wewe ni kwa Ezekiel ama sio kwa Ezekiel?
Sio kwa Ezekiel, sio kwa Ezekiel. Inaitwa Ngondo hapo Cooperative.
Oh, Ngondo Cooperative Mavueni.
Ya.
Okay, sawa sawa. Sasa wewe ni mchungaji,
Ya, ni mchungaji.
unahudumu na uko na kanisa lako, umeoa?
Ya, niko na kanisa langu. Ya, nimeoa.
Okay, sawa. Na nataka nikuulize, sana sana wachungaji wengi huwa wanakuanga pia ni waimbaji. Wewe ni mwimbaji?
Ya, mimi ni mwimbaji, niko na nyimbo zangu mwenyewe nimeimba. Nyimbo zangu niko na karibu nyimbo 4 nimeimba.
Okay, sasa nataka utuelezee kama mchungaji ni changamoto gani unapitia kama mchungaji?
Ya, changamoto ziko nyingi kama mchungaji unapolisha wale kondoo, unakuta kondoo wakati mwingine wana changamoto ya kidunia kama hali ya uchumi. Sasa mtu anapokuja katika kanisa ni lazima kama pasta ujue majukumu yake, vile ambavyo utakavyomhandle mshirika, usije ukampotosha, kwa sababu wako wengi wameinukia, manabii wengi wameinukia, wanapotosha watu wengi kwa dini ya leo ambayo imefanyika. Lakini watu wanapokuja katika nyumba ya Mungu unahitajika umfundishe katika njia nzuri. Sasa hizo ndio changamoto ambazo tunapitia kama watumishi wa Mungu.
Sawa, unaamini Yesu yuaja?
Ya, Yesu yuaja, tunaamini kwamba Yesu yuaja.
Na Biblia inazungumzia nini kuhusiana na Yesu, kuhusiana na kuja kwa Yesu?
Kuja kwa Yesu, Yesu alisema kwamba atakuja na tunaamini kwamba Yesu atakuja. Kwa maana tunaona dalili za siku za mwisho zinaonekana vile, kwa sababu Biblia ilisema kwamba dalili za siku za mwisho wengi wataikana imani yao. Kunayo nyimbo ambayo niliimba iko YouTube, ukinitafuta YouTube utanipata. Niliimba habari ya siku za mwisho kwamba kutakuwa na maasi. Hata tukiangalia katika kitabu cha Danieli pia wengi, Biblia inaonyesha kwamba wengi siku za mwisho wengi wataikana imani na watapata imani potofu. Ndio nikaimba nyimbo, ukiangalia hapo kwa YouTube utapata hiyo nyimbo iko Festus, Apostle Festus Baya. Ukienda kwa nani TikTok utapata Pastor Baya. Hapo unaona nyimbo yangu siku inakuja iko hapo. Niliimba hiyo nyimbo kwa ajili ya kuelimisha watu kwa siku zinazokuja, maana wengi wameacha neno la kweli, wameanza kupata imani potofu.
Okay, sawa. Wewe uko na unaombea maji na mafuta, chumvi, fagio, vitu kama hizo, maana zinafanyika. Watu wengi wanakuja kwa kanisa wanakimbilia huko, sababu wanasema kule kwa ile mtumishi Baya, tukifika huko pengine wanasema tukienda kwa mtumishi Baya kuna chumvi pale inaondoa laana, kuna fagio unafagia laana zinatoka. Hebu tueleze kwenye kanisa lako, je, vitu kama hivi unauza ama una biashara ndani ya kanisa ama unahubiri yule Yesu ambaye ni mtakatifu wa Israeli?
Mimi ninahubiri injili ya kweli. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, kwa kila atakayeamini ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Imani inatokana na mtu kuamini. Katika kitabu cha Warumi 11 inaonyesha juu ya imani. Mtu anapoamini ameokolewa. Mtu anapokuja katika nyumba ya Mungu akiamini ameokolewa. Mambo ya vitambara na maji hiyo haijaandikwa katika Biblia, isipokwamba ni imani ambazo watu wamewekwa imani yao. Mtu anapoabudu maji, chumvi na kitambara, ile ni kama ameweka ile kama Mungu wake. Lakini mimi ninaamini jina la Yesu tosha.
Kwa hiyo unaamini ya kwamba ndani ya kanisa pia kuna kuabudu sanamu?
Ziko sanamu, wengi wako wanaabudu sanamu.
Sawa, wacha tuzungumzie safari yako ya uimbaji. Safari yako kwanza, safari yako ya wokovu. Je, ilikuwaje kuwaje ukajikuta ni mchungaji? Na ni nini ilifanyika kwenye maisha yako mpaka ukajipata umeokoka? Ilikuwaje? Je, umezaliwa kwa wokovu ama ni changamoto gani zilikuwa? Wajua, kusema ukweli, katika jamii hapa nje unakuta mtu anakuja na kuwa mwokovu ama anaokoka baada ya kuwa pengine alikuwa mgonjwa akachukuliwa akapelekwa kule na wazazi. Wewe yako ilikuwaje kuwaje?
Ya, mimi safari yangu ya wokovu, mimi sikuzaliwa kwa Ukristo. Nilizaliwa kwetu ulikuwa hakuna wokovu. Baadaye nilipofika mkubwa nikaamua kuokoka, na nilipookoka nilipitia changamoto kabla sijaokoka. Nilikuwa mlevi mpaka alikuwa nafika wakati nalala msituni, kitu namna hiyo. Lakini baadaye Yesu aliponijia nikaamua kwamba niokoke. Na mimi sikuokoka kwamba nilikuwa naamini kwamba nitakuwa pasta. Nilikuwa naokoka kwa sababu shida zimekuwa nyingi, kwa mateso, mambo ya dunia yamekuwa ni mengi. Ndio nikaamua kwamba nimgeukie Mungu. Na nilipomgeukia Mungu Nilipokiri na kuamini kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu, hapo ndipo nilipoona wokovu, na baada ya hapo nikaona Mungu akitenda kazi ndani yangu, na ndio hapo akaniinua mpaka leo nimekuwa mchungaji.
Ni sawa. Je, kuna mtu alikuongoza kwa Yesu ama kuna mtu alikwambia na kukaribisha kwa kanisa yetu ama kuna kitu kama hiyo ilifanyika ama ni wewe mwenyewe ulilala tu ukaota usiku, wa nimeokoka, acha niende kanisani asubuhi?
Ya kilichosababisha mimi niokoke, hakuna mtu aliyenishurutisha kuniambia niokoke, bali ni changamoto za dunia. Bibi yangu alikuwa mjamzito, wakati alipokuwa amefika wakati ya kuzaa, akazaa na operation. Nilipoona ile mambo imekuwa ni magumu, nikasema sina mtu mwingine wa kumtegemea, maana nilienda kwa waganga wa kienyeji kutafuta msaada, lakini yote hayo mimi nikaona kwamba haiwezekani pasipo Mungu. Baada ya pale nikaamua kwamba niokoke. Nilipookoka, nilipoenda kuombewa sala ya toba, hapo ndipo nilipogeukia Mungu na sijarudi nyuma. Niliokoka 2018. Tangu hiyo siku sijarudi nyuma.
Ah, kweli wewe ni mzuri, unaweka mpaka kumbukumbu. Shuleni ulikuwa unaandika mpaka tarehe.
Ya. Ninakumbuka mpaka siku niliyookokea.
Ni vizuri sana. Sasa nataka tuzungumzie habari yako ya ama safari yako ya wanamuziki.
Amen. Yeah.
Je, ilianza anzaje mpaka kwa sasa umefikia kiwango ya kwamba unaweza ukaimba? Je, ulizaliwa na hicho kipawa ama ni neema tu Mungu alikupea?
Mimi sikuzaliwa mwimbaji, bali ilikuja neema. Nyimbo ya kwanza ilikuja kwa akili yangu, niliimba wewe ni baba wa vitu vyote, kwa sababu Mungu aliponiokoa, aliponitoa kwenye mikono ya Ibilisi, nikaimba nyimbo wewe ni baba wa vitu vyote, wewe ni baba wa vitu vyote. Nikaimba nyimbo nyingine mapito, kwa sababu ya zile shida nilizopitia. Nikaimba nyimbo nyingine ya mapito. Ile mapito ilikuwa inamaanisha mapito niliyopitia, kwa sababu wanadamu wanapitia mambo mengi, wanadamu wanapitia kudarauliwa, wanadamu wanapitia kukataliwa. Ndio nikaimba nyimbo mapito. Baada ya hapo nikaimba nyimbo nyingine siku zinakuja. Ile siku inakuja, nilionyesha zile dalili za siku za mwisho. Na tukiangalia katika vile vita ambavyo vinaendelea katika nchi nyingine, pia inamaanisha kwamba watu wamgeukie Mungu, kwa sababu hukumu iko katika Biblia imeandikwa, na hakuna neno ambalo halitatimia. Chochote kilichoandikwa kwa Biblia kitatimia. Tukiona yale maasi yanayofanyika sahi, tukiona vile vitu vinavyofanyika sahi, ni kumaanisha kwamba siku ya mwisho yaja.
Amina. Sasa nataka nikuulize, je, kama mwimbaji kuna changamoto gani ambazo huwa unapitia kama mwimbaji?
Changamoto ziko, unaweza imba, lakini wakati unapoimba ile nyimbo kama haijatoka, huwa pale kuna changamoto, kwa sababu kila mtu anapofanya kitu anahitaji kwamba aonekane na mashabiki. Sasa unakuta changamoto kama hizo wengi tuko nazo, waimbaji wengi wameimba, wamebakia humo, hakuna support yoyote, nyimbo haziwezi fuatiliwa. Unaona kitu namna hiyo. Message inaweza kuwa ni message nzuri kweli, lakini haijapokelewa, kitu namna hiyo.
Sawa. Na huu uimbaji wako huwa unaimba kumwimbia Mungu ama huwa unaimba kujifurahisha nafsi yako?
Ya, mimi naimba kumwimbia Mungu kwa sababu ni gift ambayo nilipewa. Kipawa ni kitu cha thamani nilichopewa na Mungu. Tukiangalia katika kitabu cha Waefeso 2:8 hapo, kipawa ni karama ya Mungu uliopewa na Mungu. Ile ni neema uliopewa na Mungu kwamba ukaweze kumtumikia. Wakati unapopewa gift kile, si kwamba ati wewe umefanya kwamba ujivunie, ni kwa ajili ya wengine pia wanaofuatilia nyimbo zile waweze kubarikiwa.
Vizuri. Sasa huyu anaitwa mchungaji, na kwa unajiita aje kwa YouTube, TikTok, unaitwaje ili watu wakitaka kutafuta nyimbo zako waweze kuzipata kwa urahisi?
Kwa YouTube najiita Apostle Festus Baya. Apostle Festus Baya. Ukienda kwa TikTok unaitwa Paator Baya. Nilisave Paator Baya. P A A T O R Baya huko mwisho. Paator Baya. Ukienda kwa TikTok utanipata Paator Baya. Ukifika hapo utanipata. Utaangalia nyimbo zangu, nimeangusha pale mahubiri, ako hapo. Fuatilia channel yangu.
Sawa, na unaweza kutupa ka intro kidogo, yani ujaribu kutugusia ile utamu. Umesema umeimba nyimbo inaitwa Mapito. Hebu jaribu kutupa tu ka intro, pengine ni ile mapito, tujue je, ni mapito hayo ama ni mapito gani?
Mapito, mapito yanajenga imani yangu, usije ukaniacha Baba nikaumia. Mapito, mapito, mapito yanajenga imani yangu, usije ukaniacha Baba nikaumia.
Mapito anajenga imani yangu.
Mapito ni kama moto Yanajenga imani yangu, usiniache Baba nikaumia.
Sana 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 kwenye kanisa kama vijana, wakati mwingi huwa kuna hizi changamoto zinatokelezea wakati mko kwa praise and worship yenye tunaitana pale, watu wanakwanga kwa kikundi kama vijana. Je, kuna ile hali ya kwamba vijana ndani ya kanisa wao wenyewe wenyewe tayari wanafanya nini? Wanafuatiliana, unakuta kuna boyfriend na girlfriend ndani ya kanisa, hatimaye wanaanguka kwa uzinzi. Ama wewe kama mwimbaji tayari unaanguka na mwimbaji mwingine pale, ama na mshirika. Sana sana kuna hii tetesi ya kwamba wachungaji, sana sana wachungaji, nyi wachungaji, nyi wachungaji, mna tabia wachungaji ya kwamba nyinyi wachungaji hamtaki kuchunga kondoo tena. Wachungaji, hebu tueleze hizi tabia hawa wachungaji wenye wako nazo, je, tunazisikia? We pia unazo ama ni za wachungaji wengine? Hebu tueleze hapo kwanza. Na hii changamoto hii ya vijana kulala na vijana wengine ndani ya kanisa, wewe kama mchungaji ukipata kesi kama ile unaihandle vipi?
Okay, scandal kama hizo zinafanyika kwa makanisa. Unakuta kwanza, naanza kuelezea upande wa, umesema upande wa uimbaji. Wengi, vijana wengi unaweza kuta kwamba ni mwimbaji, hata mwimbaji wa kwaya, mwimbaji wa praise and worship, kifika pale anafanya usherati, ile hii inafanyika. Vitu vingine vinafanyika kwa siri. Sasa wakati kama mchungaji umeona dhambi kama ile, wewe ni jukumu lako ni kuikemea. Kama hautaikemea, kwa sababu unapoficha dhambi kwa madhabahu, ile dhambi inazaa pale madhabahuni, unaona? Na unapozaa, unapoachilia dhambi inapozaa inaingia mpaka kwa wengine. Sasa praise and worship wengi wamekuwa na hiyo tabia ya kutenda dhambi. Unakuta kwamba hata wengine wanavyaa mimba pale, lakini jukumu la mchungaji unapoona ile dhambi ni uikemee, kwa sababu ukificha dhambi hata upo unaonekana ni mwana wa dhambi. Unaona, hiyo ni ya kwanza. Ya pili, katika hiyo praise and worship kuna vile ambavyo wengine ambazo hufuatilia katika kanisa, wanaenda wana mambo yao ya siri, unakuta kwamba kuna uongo pale, kitu namna hiyo, wanaficha vitu vya uongo. Hiyo pia inachangia katika kurudisha nyuma Mungu. Unaona, changamoto kama zile ziko. Mchungaji jukumu lake ni kukemea. Kitu ambacho umeuliza katika pointi yako ukasema wachungaji si pia tunafanyika. Wako wachungaji wanao tabia kama hizo, kwa sababu unakuta kama mchungaji yuko pale. Mimi siwezi kutetea wachungaji wote, wako wachungaji wengine ambao wana tabia kama hizo. Mtu mchungaji anadanganya kabisa, aliokoka, unasikia baada ya mtu yeye kama mchungaji ameshikwa na bibi ya mtu, ama yeye kama mchungaji amefanya usherati. Unaona, ile dhambi ile inakuja mpaka kanisani inatambulika.
Ni sawa. Na nataka nikuulize swali lingine tena.
Karibu ndugu.
Je, wakati umeona kijana amefanya dhambi kama ile, pengine amefanya uasherati ndani ya kanisa, kama mchungaji, baada ya kukemea unachukua hatua gani?
Ya, Biblia inasema kwamba mtoto simnyime kiboko. Sasa yeye anapokosa ni kumaanisha kwamba ni akuwe kiboko. Yeye kama ametenda ile dhambi, inastahili kwamba pasta umshukishe chini. Kama ni praise and worship unamshukisha chini kwa miezi 6, akae chini, atubu ile dhambi na umwambie kwamba atubu ile dhambi kwa zile muda ambao atakaa chini. Lakini vijana wa leo hawataki kukemewa kwa sababu sijui ni Gen Z ama tuseme nini, hawataki kukemewa. Mtu ukimwambia kwamba aache dhambi, anasema pasta amenifukuza, anatafuta kanisa lingine pale ambapo kumejificha dhambi, anaenda kukaa pale. Lakini shida sisi wainjilisti, mwinjilisti abembelezi dhambi, kwa sababu mimi nami ni mwinjilisti. Nikiona mtu yoyote anafanya dhambi kwa kanisa, mimi nakemea. Si praise and worship, si nani, ukifanya dhambi kwa madhabahu unakukemea. Sasa ile dhambi mtu anapokemewa huwa anaumia, na baada ya pale unakuta kwamba hata mwingine ameacha wokovu. Lakini mtu anapofanya dhambi si kwamba wewe pasta umfukuze kanisani. Kanisani ni mahali pa kwamba mtu atengeneze tabia zake. Mtu anapokosa ni kumkalisha chini, kumpa njia kwamba unamshukisha madhabahuni, anakaa chini kwa miezi 6, huku ukimleta kwa nyumba yako kumfundisha katika njia za kuifuata msalaba, kwa sababu yeye asije akapotea. Biblia inasema kwamba nyinyi mlio wa roho, katika kitabu cha Wagalatia inasema nyinyi mlio wa roho waregesheni upya kwa njia ya upole, usije wewe nawe ukajaribiwa imani yako, kwa sababu yule mwingine kama utamwacha aingie kwenye dhambi, wewe pia utakuwa mwana wa dhambi. Kwa hivyo inahitajika kwamba unamleta katika njia ya sawa kupitia Biblia inavyotuambia katika kitabu cha Wagalatia ya kwamba wale walio wa roho wamregeshe upya katika njia nini ya upole, ili nyinyi nanyi msije mkajaribiwa imani zenu. Amen.
Ni sawa. Na nikuulize hivi mchungaji, wajua hapa nimekutana na mchungaji, na mchungaji wakati mwingi huanga na maswala mbalimbali, ana handle vitengo mbalimbali ndani ya kanisa.
Yeah.
Sivyo?
Yeah.
Sasa nataka nikuulize hivi, umezungumzia kitu kuhusiana na kijana akitenda dhambi anafaa kae chini. Kukaa chini sijakuelewa hapo. Kukaa chini anakati, anachukua kiti anakaa chini, ama kukaa chini kivipi vipi yani? For example mimi hapa nikae chini ndio nimeketi chini, ama kukaa chini kivipi?
Kukaa chini ni kule kumshukisha kwa madhabahu, kwa sababu anapotumika kwa madhabahu ni kumaanisha ametenda dhambi pale madhabahu. Unamshukisha kwenye madhabahu, anakuwa mshirika wa kawaida
Okay, kwa hivyo unamaanisha kushukishwa chini ni mtu mwenye pengine alikuwa akihudumu alikuwa anahudumu kwa madhabahu, sasa atakuwa hahudumu tena.
kwa madhabahu.
Na mimi mwenye niko huku backbench huko nyuma, sasa mimi ni mshirika wa kawaida na nimetenda dhambi kama hiyo. Je, na mimi utanishukisha?
Ya, nitakushukisha.
Nikae wapi?
Utakaa huko kwa vijana. Wewe kama mshirika umetenda dhambi. Kama mshirika umetenda dhambi, nikuonye kwa sababu we bado hujaingia katika madhabahu, lakini nitakuonya nikurekebishe katika njia ya Biblia inavyosema, kwa sababu mshirika anapotenda dhambi ni umuonye, kwa sababu yule bado ni mwana, ni mtoto, anastahili kwamba alelewe. Ni kama vile mtoto mchanga ambaye anatembea, anatambaa pale, huwa bado yule hajajua, anatafuta sauti ya babake ni. Sasa mimi kama baba niko pale nimfundishe kuitii ile sauti, ndio pale nimlete katika njia ya upole, nikwambie hili na hili achana nalo. Kama una mwingine anaweza kuja kanisani amevaa nguo haistahili, nimwambie kwamba nguo kama hii haistahili kuvaliwa na mtu wa Mungu. Mambo kama haya haistahili kwamba ifanyiwe na mtu wa Mungu. Kwa mfano mtu ameokoka, unakuta kwamba ameenda guest, ameenda bar, amefanya vitu kama vile, ile ni kumkufuru Mungu. Sasa inahitajika kwamba nifanye nini? Nimuonye katika njia ya upole na njia ya usawa.
Asante sana.
Amen.
Mungu akubariki na akuzidishie
Amen. Amen.